Wapendwa wa familia ya Mungu, na kwa namna pekee watoto wangu, vijukuu wangu mnaopata kipaimara leo, mnakumbuka Pasaka ilikuwaje? Naongea na ninyi wana kipaimara, wengine wote msisikilize. Eti Pasaka ilikuwaje? Ilikuwa nzuri eh? Sababu ulikula vizuri kwenye soda peke yako, kuambiwa umpe mdogo wako, sawa eh? Lakini tulisherehekea nini? Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio? Alikufa akafufuka ile siku ya Pasaka. Na baada ya kufufuka Yesu aliwaambia nini mitume wake? Maneno ya kwanza kabisa. Anayekumbuka niambie. Wote hamkumbuki chochote? Eh? Sasa kipaimara hamna na katekista anafukuzwa kazi. Yesu alisema maneno ya kwanza alisemaje? Alipokuta mitume hivi, aliwaambia? Sema. Sawa kabisa, makofi mengi kwako. Aliwaambia amani kwenu. Baada ya hapo akawavuvia nguvu ya Roho Mtakatifu. Halafu akawatuma, akawaambia sasa mshapata Roho, nendeni sasa mkaishi niliowafundisha na kuwafundisha wengine. Kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mpaka Yesu anapokuja kupaa, hawa wanafunzi walikuwa hawajaenda popote. Ile nguvu ya Roho walioipata iliwasaidia wao wenyewe kwenda kujificha katika chumba cha juu, mahali ambapo walikutana na Yesu mara nyingi, na kusali na kurudia yale mambo Yesu aliwafundisha na kutenda, pamoja na kusoma Agano la Kale walikuwa nalo hilo. Hawakwenda kwa ajili ya watu wengine, hata wanajificha tu pale juu. Kwa hiyo inaonekana nguvu ya Roho Mtakatifu waliopata siku ile iliwatosha wao kuishi maisha yao ya utakatifu. Lakini ile siku ya Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka, Roho Mtakatifu anawajia tena kwa mara ya pili. Yesu alishahidi ile siku anapaa, aliwaambia nitatuma tena Roho kuongeza nguvu. Kwa hiyo walipopata nguvu ya Roho Mtakatifu mara ya pili, walichakarika mama. Sio kuishi tu, kwenda kuwafundisha na wengine. Wapendwa, ninyi hamko tofauti na hawa mitume. Mlipobatizwa mlimpata Roho mara ya kwanza kama mitume wanavyopata siku Yesu anapofufuka. Lakini nguvu mliopata siku ile ya ubatizo haikutosha, iliwatosha tu kuishi maisha yenu ya utakatifu. Kwanza ulibatizwa ukiwa mdogo, baadaye ukakuwa, ukakuta mama, baba, kaka, dada wakakusaidia kuja kanisani, tukawa tunasali nyumbani. Hivyo imani yetu ikawa inakuwa kidogo kidogo, lakini tulijali zaidi maisha yetu ya Kikristo. Na mpaka leo ukijichunguza unajali zaidi maisha yako ya Kikristo. Utazame pembeni. Hata kama kaka yako ni anaiba kuku, umwambie acha kuiba kuku, mwambie shauri yako, utajua mwenyewe. Baba haendi jumuiya wala ujali, unaona sawa tu, shauri yake. Eh? Mama mbea mbea anasema shauri yake tu. Mama mbea sana ni shauri yake. Lakini leo mnapata nguvu ya Roho Mtakatifu mara ya pili kama mitume. Kwa hiyo na ninyi leo mnakuwa watu wazima kiimani, mnaimarika. Ndio maana tunasema kipa imara. Kile kinacholeta nini? Uimara wa roho ndicho mnachopata. Kwa nategemea kuanzia leo, watoto wangu wapendwa sana, wajukuu zangu, sio tu muishi mlichojifunza, bali muwe tayari kutazama pembeni na kusaidia wengine. Sijakuambia ukahubiri kama mimi, hapana. Lakini nataka wewe kule nyumbani wajue kwamba wewe ndio askari wa Yesu. Ukiona kule nyumbani mambo hayaendi Kikristo, waambie. Ukiona kwamba kuna mtu haji kusali asubuhi na jioni, wewe mfuate, mwambie wewe kwa nini usali? Mwambie ndio kazi yako. Kama mtume unayetumwa leo. Ukiona nani sijui mongo mongo, mwambie lakini mama nao umezidi umbea. Hata kila siku pepe pepe pepe. Mwambie wewe mjumbe wa Mungu pale nyumbani. Ukiona kwengine hawaendi jumuiya, baba hasa baba yako. Nani babake mlevi sana? Nyosha mkono. Ah, kuna walevi hapa, nasikia hapa mmekaa vizuri. Mwambie baba wewe mlevi sana, alafu kimbia, sawa eh? Alafu ni Jumamosi ukisikia hajaamka na koroma tu haja, baba amka jumuiya. Tumeelewana eh? Ndio kazi nawapa na watuma mkafanye hiyo. Ukifanya hivyo natosha sana.
Lakini pia mtazame na majirani yenu. Inawezekana una jirani yako umri umeenda, babu babu, bibi bibi, hawezi tena kusali, hawezi tena kuja kanisani. Nenda kamsalimie tu. Jumapili una kazi bwana, hakuna shule. Nenda msalimie bibi, ujambo? Nikusaidie nini bibi? Hivyo. Alafu naambia bibi nakuombea Nasali tu maneno machache unaondoka. Ni tendo dogo lakini linaweza likafanya maajabu katika maisha ya watu. Niwape mfano mdogo tu. Narudia, hii ni kwa ajili ya hawa, nyinyi msisikilize. Kulikuwa kuna baba mmoja, babu alikuwa hajabatizwa. Sawa eh? Sasa siku moja padri akamwendea, sijui padri nani hapa, labda hakuyuko hapa. Akamwambia, babu nikubatize. Babu akasema, unibatize? Hata sitaki kubatizwa. Paroko akaondoka. Lakini pale jirani kulikuwa na katekista. Huyu katekista alikuwa na tabia ya kumtembelea huyu babu vile vile. Anaenda pale wanatia story, mambo ya kawaida kabisa. Baadaye wanasali kidogo, anaondoka. Na wiki ijayo anakuja tena hivyo. Kwa muda akawa anafanya hivyo. Siku nyingine anampelekea sukari kidogo kwenye kikombe. Sasa ile babu akampenda sana. Na wakati mwingine huyu katekista akawa anampa story, bwana kuna mtu mmoja alizaliwa alikuwa anaitwa Yesu. Babu anasikiliza tu. Siku moja babu akasema, katekista wewe umenigusa sana. Nataka sasa unibatize kwenye dini yako hiyo. Yule katekista akamwambiaje? Atakuja kukubatiza paroko. Babu akasema, nani? Paroko? Simtaki. Nataka dini yako, sitaki dini ya paroko. Unaona? Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kidogo sana kikabadili maisha ya mtu. Timizeni wajibu wenu, sawa eh? Katika somo la kwanza vile vile tumekutana na Paulo ambaye pamoja na kuhubiri anapitia makanisa, amepita maeneo mbalimbali akifundisha watu. Tumesikia amepita wapi? Lystra, sijui Ikonia, sijui wapi, Pamfilia, Perge, wapi wapi, huko kote. Na kila mahali alipopita alianzisha vikundi wa Kristo. Sasa leo tunasikia mara ya pili yeye Paulo na Barnaba wanapitia tena maeneo ambayo wameshahubiri. Na alipofika huko alijua hawa watu wamekuwa wengi, wamekomaa, wanahitaji uongozi. Ndio maana anatafuta wazee walio busara, wanaojua wanachofanya, anawaombea, anawawekea mikono, anawaambia mwanze kazi ya uongozi sasa, mkatangaze neno la Mungu na kuchunga kundi hili. Wapendwa, asubuhi hii la namna hiyo linatokea kwetu. Mwenyezi ameona Wanayumbu mmekuwa kanisa, watu wengi, kundi kubwa, akataka na ninyi muwe na mchungaji wenu, msijisimamie wenu mambo yenu. Kwa bahati kuna wachungaji walishawekewa mikono tayari hapa, na kwa namna pekee nafurahi kwamba Baba Provincial yuko hapa, na kati ya vijana wake vile vile kuna ambaye atamteua yeye anavyoona mwenyewe awe mchungaji wetu hapa. Naomba kwanza tumpongeze Baba Provincial na mapadri hawa White Fathers. White Fathers kwa Kiswahili wanaitwa ni wasomi, niambieni sasa. White Fathers. Hey. Semeni basi. Mapadri weupe. Ah, jamaa weupe kweli kweli hawa. Wanaitwa wamisionari wa Afrika. Waliitwa White Fathers kwa sababu waliokuja wale wazee walikuwa weupe weupe wa mwanzoni, lakini baadaye jina lao ni Missionaries of Africa. Sasa hawa nadhani watatupatia kiongozi wetu, tunamshukuru. Lakini pamoja nao atasaidiwa na wenzake pamoja na halmashauri tendaji. Halmashauri tendaji iliyokuwa ya parokia teule leo tutaiinua hadhi kwa muda uliobaki. Najua mwisho wa mwaka tunachagua upya, kwa hiyo kwa muda uliobaki tutawainua hadhi wawe ndio viongozi wa kwanza katika parokia hii. Sasa mnapiga makofi, hamjawa parokia, sasa inakuwaje sasa? Hamjawa parokia bado. Mko Baba Ntunga Peter naona ameliwatazama vibaya. Bado paroko hapa. Bado nanguruma kijogoo hapa bado mpaka sasa hivi. Sasa nyinyi mtakao kuwa viongozi, naombeni sana mwe kama Paulo na Barnaba. Mwe na ujasiri. Mwe na ujasiri, muwapende hawa watu, muwaongoze vizuri. Najua kuna kujisadaka kwingi sana, kwingi tu. Mtajisadaka muda wenu, mtajisadaka mali yenu. Lakini pia mtakuwa na mishale ya kuwatosha ndugu zangu, niwaambie. Kama Paulo na Barnaba. Sio kila mtu wakubali, walipigwa mishale ya kutosha, lakini walisimama ngangari mpaka dakika ya mwisho. Nalisema hilo kwa sababu inatokeaga kila mwaka tunapochagua viongozi. Kuna ambao au wanajiuzulu njiani kwa kusema mishale imezidi, au kuna ambao wanapotea tu, haonekani tena. Sasa naomba ninyi viongozi wa hapa msiwe hivyo. Kama tumewapa hiyo heshima, naomba msimame imara mpaka hapo utakapokuwa wamechaguliwa wengine. Naomba sana. Lakini na ninyi wana Iyumbu, kwa nini wewe uwe sababu ya mshale? Lakini eti kama una jambo unaona lifanyike, si ushauri, si useme tu. Kuna vikao mbalimbali, na mwisho wa mwaka mnakaa kile kikao cha mwisho cha majumuisho ya parokia nzima, mnasema mambo. Kwa hiyo naomba twende pamoja, mshikamano. Hiyo ndio falsafa yetu. Tumeelewana jamani? Tafadhali sana. Tafadhali naomba hilo liwe hivyo, na Mwenyezi Mungu abariki kazi yetu iende vizuri. Lakini basi tunapotegemea kuwa parokia, sijui saa ngapi, nichukue nafasi pia kuwashukuru wale wote ambao walifanya mpaka tukafika hapa. Nakumbuka nilipokuja miaka 10 iliyopita, nilikuta wanasali kwa familia ya Mr. Malia. Si Malia yuko kanisani leo? Naomba tumpongeze baba yule na mke wake na familia yake. Najua nyuma ya hapo kuna wengine walifanya kazi zaidi. Mimi nawafahamu zaidi hawa pamoja na viongozi wenzao waliosaidiana, tukabangaiza bangaiza pale. Asanteni sana, nashukuru. Mketi. Baadaye wakashirikiana na wengine waliokuwepo, wakanunua eneo hili, polepole ujenzi ukaanza, walisimamia vizuri sana. Nawapongezeni sana. Nawapongeza pia waliofuata, walifuata nyayo mpaka tukafika mahali hapa. Lakini pamoja nao kuna wale mapadri ambao walikuwa wanakuja kuhudumu hapa. Kuna mapadri wa jimbo walikuwepo. Kuna mapadri wa Jesuits walikuwepo. Kulikuweko mapadri wa Don Bosco definitely. Hao ndio wamefanya mpaka tukawa kama tulio last minute. Na Baba Peter Ntunga alikuwa ananisumbua kila siku. Baba, wale jamaa vipi? Wamekuwa wakubwa, wafanye parokia. Baba, nimekusikia na unawapenda najua. Makofi mengi kwa wote hawa waliotusaidia. Sasa basi, kwa nini hitaji hilo la kuwa parokia? Kwa nini? Jibu tunalipata katika somo la pili katika Ufunuo. Mwanadamu kwa maumbile yake anapenda vitu vipya. Ndivyo tulivyo, tunapenda vitu vipya. Nikiwauliza nyewe waimbaji, kwanza mnapendeza sana, pili nywele zenu zimekaa vizuri sana, tatu niambieni hizo nywele ulitoka lini kwa anaitwaje yule anayesuka? Ni dobi wa nywele au nani? Huyu msusi, ehe. Tangu Januari nywele zako ziko hivyo, sawa? Amenifanyia Ina maana hiyo design si umeanza nayo mwaka jana mpaka leo? Kwa hiyo kila ukienda unamwambia nifanyie vile, peleka kule, rusha mbele. Naona tunapenda vitu vipya daima. Hata nguo kila mama leo design ile ikashuka ikapanda leo imekwenda kule kesho. Hivyo. Hivyo. Na sisi chali kifika Noeli tunakwenda kudai nguo mpya eti inaonekana smart. Nyi wanaume wangapi kati yenu simu ulionunua miaka 10 ni hiyo unatumia? Anacheka na kucheka kabisa. Wewe baba askofu vipi? Yaani miaka 10 simu ile ile. Kisoswadu. Kisoswadu imewekwa pembeni. Kwa hiyo kifupi tunapenda vitu vipya, na wale wanaotengeneza vitu wanajua hiyo kwamba tuna hiyo propensity, tuna hiyo namna ya kufikiri. Na ndio maana wanabadilika kila siku. Sasa Ufunuo Yohane anaongea hicho hicho. Anasema Kristo amekuja duniani ili kufanya mambo mapya, kuumba dunia mpya na kutuwezesha kuishi upya kila leo. Sasa kiroho na sisi tunatakiwa tuwe wapya kila siku, na ndio maana basi leo tutakuwa Parokia, ili hawa viongozi wetu watusaidie kuwa wapya kiroho kila siku. Ndio maana sasa hapa tutapata sakramenti zote. Kazi yao ya kwanza hiyo. Nichukue nafasi hii kuwaombeni sana wazazi. Najua kuna wasomi wengi huku ndani na wasomi mna shida. Nilikwenda kutoa kipaimara kwenye shule moja ya sekondari, nikakuta mvulana form 5 hajabatizwa, hana kipaimara, lakini baba yake profesa, tena Mkristo, Mkatoliki. Nikauliza, we profesa vipi? Ah bwana, nimemwacha akue atafute dini yake. Kweli? Sawa hiyo? Sawa hiyo. Kama wewe unaishi, unakuja kanisani, unasali kila kitu pamoja na sisi, alafu unasema mtoto wewe baba, wewe bomu, tafadhali msaidie mtoto wako. Kipaimara hivyo hivyo, unakuta watoto wamekuwa wakubwa mpaka sekondari, hajapata kipaimara. Baba yake Mkristo Mkatoliki, we mama yake Mkristo Mkatoliki, inakuwaje? Tafadhali wazazi wajibikeni. Hilo la kwanza. La pili, tunapowajibika tuachie watoto wapate nafasi ya kukaa na watoto wenzao. Kuna wababa hapa, ikifika kipindi cha mafundisho ya kipaimara, yeye anasema mtoto wangu anakwenda tuition, akajifunze Kiingereza, si nini, Kiswahili hawataki, mahesabu nini nini nini. Sawa? Kweli mtoto wako atafahamu mengi sana, atashinda sana, lakini swala la kiroho atakuwa sifuri. Atakuwa sifuri huyo mtoto wako. Na nini kitatokea baadaye? Nawaambia ninyi mababa mnakataa watoto wasiende mafundisho na kusumbua sana paroko na nendeni kule Mirembe mkajue nini kitatokea kwa mtoto wako ambaye unamkataa asije kwa mafundisho. Nendeni Mirembe pale, mtakuta vijana ambao wamemaliza chuo kikuu, wengine wametoka, wamesoma mpaka Ulaya, lakini wamerudi cabbage. Kwa nini? Baba amekazana sana mambo ya elimu ya dunia, mtoto akafaulu sana, lakini kwa sababu hakupata msingi wa maisha ya kiroho, alipokuta wavuta bangi amekuwa mvuta bangi, alipokuta sio anafanya nini, watoto wameharibika, wamerudi shule hawajamaliza, hovyo kabisa. Nenda Mirembe mkatazame. Sababu nafikiri ninachosema ni uongo. Nenda pale. Nenda pale. Na sitasema wengi ni kutoka wapi, lakini nenda pale utashangaa tu. Kwa naombeni sasa wazazi, acheni watoto wapate roho. Ni msingi wa kila kitu, sio unachofikiri wewe ndio msingi wa kila kitu. Mtu ni mwili na roho, vyote vipate nafasi na vikue kwa mbele, mbele kwa mbele. Basi tumalize kwa kuona kifupi katika Injili. Tumekutana na Yesu, na la kwanza analosema ni Yuda. Ameanza na Yuda. Kwa nini ametaja Yuda? Unajua Yuda ndio alimsaliti Yesu, eh? Lakini pamoja na kumsaliti Yesu, Yesu alimpenda. Wazo ndio hilo, upendo. Alimpenda na akamsamehe. Akamsamehe. Mnakumbuka Baba Mtakatifu Paulo wa Pili alipopigwa risasi na yule kijana? Alimfuata magerezani akamwambia, kijana, nakusamehe, Mungu akupende sana. Watu hawakuelewa. Walifikiri angesema huyu na apigwe risasi. No, alimsamehe. Na sisi tan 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 tukoje huko? Yule ambaye kuanzia wiki hii hamjaongea, kwa nini? We mama, kwa nini hujaongea na mume wako wiki nzima? We mama hapo nyuma nakutazama. Unapita tu unagonga gonga milango na sufuria hasira. Wewe kapatana na mumeo. Tafadhali sana. Alafu kuna watu wengine si wako hapa, si wako kule nje. Wameshagombana na mtu fulani, alafu anasema wewe nikifa hata kwenye kaburi langu usije. We Mkristo. We Mkristo. Usiposamehe ndugu yangu, kila unapomkuta yule ambaye unafikiri ni adui yako, nyongo inamwagika pap tumboni. Si mnajua hiyo? Unamkuta mtu unatamani upige kona uende pengine, hiyo nyongo inakwenda kula utumbo. Nakwambia sasa. Na itatoboa utumbo. Sio wote wanaopata vitumbo, vidonda vya tumboni ni kwa sababu ya ugonjwa tu. Wengine ni ugonjwa, lakini wengine ni kwa sababu ya kutokusamehe. Amini siamini. Muda utoshi, ningewapa story moja nzuri sana ya mama mmoja aliyetoa shuhuda, lakini muda utoshi. La pili basi ni ule upendo wenyewe. Ndugu zangu, naomba tuendelee kupendana na kusaidiana. Na kusaidiana sio tu awe ni mtu mwenye shida ya ajabu sana. Kwanza nichukue nafasi kuwashukuruni sana wana Yombo. Mimi mmenisaidia sana. Sana tu.
Tulipoanza jengo la utawala mmechangia vizuri sana, nashukuru. Fungu la 10 mnatusaidia sana, ndio maana tunasema asante. Msaidie na parokia yetu sasa endelee mbele. Tumebariki msingi pale, naomba tushikamane. Lile jengo lipande. Sawa eh? Tuna kazi nyingi mbele ya safari. Lile jengo likamilike. Alafu tukate huo ukuta hapo nyuma, tuvute kanisa kule nyuma. Ni kazi zetu zote. Sasa naomba viongozi mtakaokuwa viongozi pamoja na paroko, mfanye master plan ya eneo lote. Tujue ni wapi tunaojenga nini, wapi tunaotesha miti, kwetu kupendeze. Moja ya kazi tulionayo kupenda ni hata kupenda mazingira. Kwa hiyo tupende hapa kwetu na tupende kule nyumbani kwetu, kufananie vizuri. Tufanye kazi ya uumbaji na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.